Karibu. Swali la kujiuliza leo ni je, utajuaje kwamba penzi la mpenzi wako limefika mwisho? Jambo hili limekuwa likiwaumiza watu wengi. Wanakuwa na wenzi, wapo kwenye mahusiano, lakini wana question mark, wanajiuliza hivi, mimi na mwenzi wangu kweli tutaweza kumudu kuendelea kuwa wote au ndo penzi limeshafika mwisho na tuweze tukasonga mbele? Kwa majina naitwa Johaness John. Karibu. Kama hujawahi kusubscribe kwenye channel hii, basi subscribe ili uwe memba wa darasa hili ambalo linahusiana mahusiano, biashara, mafanikio na maisha. Na hakika hutojuta kuwa memba wa darasa linaloendelea kila siku kwenye channel hii ya Johaness John. Twende moja kwa moja kwenye video. Je, utajuaje kwamba penzi la mpenzi wako limeisha? Au swali lingine unaweza ujiulize, je, ni ishara gani sita ambazo zitakuonyesha kwamba penzi la mpenzi wako limefika mwisho? Kwa hiyo hizi ni ishara sita ambazo zitakuonyesha. Kwanza, ishara ya kwanza ni utofauti wa kihisia. Unakosa ule muunganiko wa kihisia. Huna hisia tena na mpenzi wako. Ukimwona hakuna chochote unachokiwaza. Lolote analolifanya, akiumia, akipata changamoto, anapopata changamoto yote hauko tayari wala kumfikiria, kumwazia wala kumtatulia tatizo lolote. Ina maana huna hisia kabisa na yeye. Ukisikia amepata tatizo, huhisi kama kuna ulazima wa kumsaidia. Ukishaona situation kama ile, jua penzi la mpenzi wako limekwisha kabisa. Yaani hauna hisia kwake na yeye hana hisia kwako. Kwa hiyo hakuna muunganiko wa kihisia. Lakini jambo la pili la kuangalia, ujue kupoteza kwa msisimko wa kimapenzi kwa mwenzi wako, hiyo ni tatizo kubwa. Ukiona kwamba huna msisimko wote, umemwona, unamwona kama tu ni mtu baki, mtu wa kawaida tu, huna msisimko, huna hamu yoyote ya kufanya mapenzi naye, huhisi msisimko au mhemko au uchu wa kuwa naye au kufanya naye mapenzi, jua hapo penzi lile limeshafika mwisho. Lakini jambo la tatu ambalo linaondoaga au linaonyesha ni ishara ya kwamba penzi la mpenzi wako limefika mwisho ni kukosa makubaliano kwa kitu chochote. Kila mmoja anakuwa na uhitaji wake, kila mmoja anakuwa na mawazo yake, na haiwezi ikatokea hata siku moja mkute mmekubaliana jambo fulani, mmeliweka sawa na limeenda sawa, au mkakubaliana kutokubaliana. Kwa hiyo nyie mnakuwa ubishi, ugomvi, migogoro, changamoto, kwa hiyo zinakuwa ndo chachu hasa kwenye ndoa yenu. Na ukishaona hivyo, jua penzi limefika mwisho. Lakini jambo la nne la kuangalia ni tamaa za kimapenzi kwa watu wengine. Unashangaa unaanzisha tamaa za kimapenzi. Umemwona mwanamke, umemwona mwanaume, unatamani kufanya naye mapenzi huku una mume wako au una mke wako, na zile tamaa za kufanya mapenzi au uchu au msisimko wa kufanya mapenzi na mke wako au mume wako unakuta hamna kabisa, zimeshaisha. Hiyo inaonyesha kwamba penzi kwa mpenzi wako limefika mwisho. Lakini jambo la tano ambalo linaonyesha kwamba penzi kwa mpenzi wako limefika mwisho ni kupoteza uaminifu. Kumbuka, uaminifu ndo chachu na msingi wa maelewano kwenye mahusiano yoyote. Kwa hiyo unapokosa uaminifu, huyu anatoka hapa, mara anachepuka hivi, mara anafanya jambo hataki kumshirikisha mwenzake, huyu anafanya hili. Kwa hiyo unakuwepo kutokuwepo uaminifu na kuaminiana kwa jambo lolote. Huyu akifanya hichi unasema, ah, wewe ndo maana huu. Kwa hiyo unakuta lawama zinaongoza zaidi kwenye familia. Kwa hiyo hicho jua kwamba penzi la mpenzi wako limefika mwisho. Lakini jambo la sita la kuangalia ni kwamba ni kutofautiana kwa malengo. Kumbuka, ili mahusiano yaweze kuwepo na ndoa iweze kuwa na afya njema, lazima malengo yawe sawa ya kuboresha familia yenu, kulea watoto wenu na kuleta maendeleo. Kwa hiyo ukishaona tu tofauti wa kimalengo, huyu mwanamke anataka afanye hichi, mwanaume hichi. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na focus kwenye mambo yake. Hamwezi hata siku moja muelewane tuseme, ah, sasa sisi kama familia tufanye jambo fulani, tufanye jambo fulani, tufanye jambo. Kwa hiyo ukishaona ule utofauti, jua penzi la mpenzi wako limefika mwisho. Ningependa nikuulize, je, unafanyaje tathmini mahusiano yenu wewe na mwenzi wako? Je, unaona kuna changamoto gani haswa zinazojitokeza ambazo zinaendelea kuumiza mahusiano yenu? Na je, kama zipo, umechukua hatua gani? Na kama hujachukua hatua, basi soma hivi vitu, anza kuvifanyia kazi, shaurianeni, kubalianeni, aminianeni, mkubaliane kutokubaliana, na hakika penzi lenu litarudi kama upya na mtaendelea kustawi na kufanikiwa. Asante sana.
Kwa majina naitwa Johaness John. Kama huja subscribe na kukumbusha usisahau. Asante sana kwa kuangalia.